E bana, mambo vipi? My name is 4G Real OG, son of the Sanjay, and this is Mbagala Media, na leo tuko mtaani kuzungumza na watu ambao ni mashabiki wa mpira miguu baada ya timu ya Yanga Sports Club kuachia uzi wao mkali, na hapa nipo na mdau mmoja, nataka ni atoe maoni yake kuhusu jezi hizi, namna ambavyo ubunifu umefanyika na vitu kama hivyo. Bana, mambo vipi?
Ah, poa baza, niambie.
Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Unaenda kama nani?
Hapa ni Mangi Mweusi, mzee wa pamba kali, Kitonga,
Unapatikana wapi?
Mbagala Kizuiani.
Yanga wameachia uzi wao, nadhani umeuona, zipo rangi kama tatu hivi kama sikosei.
Rangi ni tatu.
Rangi ni tatu. Ni rangi gani ambayo imekubamba kabisa na umeona kabisa huu ubunifu umekuwa tofauti tofauti na miongo iliyopita?
Kwanza jezi zote ni kali, yani jezi zote ni kali. Uzi wa kijani umepokelewa sana kwa mapokezi tofauti, watu wote wanaukubali, kila wateja wanaokuja dukani wanakubali sana uzi wa kijani. Ila uzi mweusi kwanza si mweusi, ni rangi ya kijivu. Una rangi ya kipekee sana, yaani una unyamwezi fulani, umepoa sana. Kwa mtu akiutupia ule ni uhakika sana.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajafika dukani kwako kupata uzi wa namna hiyo, unamshauri afanyeje? Labda amechelewa au bado nafasi anayo?
Uzi upo, jezi zipo. Yaani sasa hivi jezi si za kubahatisha kama zamani za nini. Sasa hivi naona GSM amejipanga sana. Uzi unaopata sio mambo ya kugombaniana tena kama zamani. Kwa hiyo ukifika dukani masaa 24, nadhani hii ni kuanzia sasa hivi ni Januari mpaka Disemba. Sasa hivi uzi inakuwa ni available masaa yote tu kabisa.
Okay.
Tunam appreciate sana. Tunakubali.
Baada ya Sheri Ngoi ambaye alikuwa ni designer wa mavazi ambayo yanatumika ya michezo pale Yanga, mkataba wake kuisha, kuna watu walitokea na maneno tofauti, bana, Sheri Ngoi kamaliza mkataba, tutegemee kupata jezi mbovu. Hilo wewe unalichukuliaje kama mfanyabiashara ambao unafanya biashara kuuza jezi?
Sasa mimi kwa uzoefu wangu nauza jezi miaka yote, na taasisi kama Yanga naona wamewekeza kwenye akili, sio kwenye mtu. Kwa hiyo akitoka mtu anaingia mtu.
Yana zaidi ya mtu.
Akitoka mtu anaingia mtu. Kwa hiyo nadhani hawapoi. Naona bado uzi ni mkali, wote wameukubali sana.
Bana, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kwema?
Kwema kwema.
Unaenda kama nani hapo?
Naenda kama Gilson.
Chelsea, unaona umependeza na uzi wa kitambo kidogo. Nilikuwa nataka tuzungumze kuhusu uzi mpya. Wewe umeuonaje na ni rangi gani imekukosha zaidi?
Ni rangi ya kijani imenikosha zaidi.
Rangi ya kijani imetisha.
Yenye mchirizi hapa ulioshuka wewe.
Sasa kuna watu walikuwa wanajiuliza kwamba baada ya Sheri Ngoi kuondoka pale na kumaliza mkataba labda vitu vitakuja tofauti. Wewe kwa upande wako labda mambo unayaonaje baada ya Sheri Ngoi kuondoka?
Hakuna kilichobadilika shehe.
Vitu ni vikali.
Vitu ni vikali.
Uzi tunaolea ule.
Ashi.
Ambaye hajachukua jezi labda unamwambiaje ambaye amechelewa, sababu jezi umetoka kitu kama saa 6 hivi na mpaka sasa bado kuna watu hawajachukua. Unamwambiaje ambaye hajachukua mpaka sasa hivi?
Hatujachelewa.
Hajachelewa.
Hatujachelewa.
Bado zipo.
Bado zipo.
Sio za kugombania.
Yaani hapo alafu bei chetu 45,000 sio hela.
Bei che. Amesema bei che, hakuna kugombania, wai. Uzi kama mnavyoona ni kali. Kwa hiyo umesema rangi ya kijani kabisa. Rangi zimetoka ngapi kwanza?
Rangi zimetoka, umetoka wa nyumbani, umetoka ugenini, ule wa mazoezini si unajulikana ule.
Yanga bana, mambo vipi?
Shwari kaka, kwema?
Kwema?
Kwema.
Mzima?
Alhamdulillah.
Unaenda kama nani hapo?
Bwana, mimi naitwa Abdul Omari.
Abdul Omar, unapatikana maeneo gani labda kwa hapa Temeke?
Mimi biashara zangu hapa za KM, ila makazi niko Tandika pale.
Au upo Tandika. Eh bana, Yanga leo wamedondosha vitu vikali.